Yaani baada ya kumpiga knockout huyu nimefurahi tena, nataka nimuue kwa sababu ananikosea adabu mbele ya watu. Ninamkwepa muda mrefu, lakini anajitia umbea. Nitakuja kukata kichwa hicho.
Neno gani alikuambia ambalo alikukosea adabu?
Neno lilikuwa limenikosea adabu, alimwambia mke wangu aandae mrisi. Sasa mimi nenda risi mkewe.
Na unajisikiaje sana furaha na washabiki wenzako wale washabiki leo walio?
Yaani wana wa Lushoto, wana wa Kitani wenzangu sana, na nawakubali sana washabiki wangu kutoka Lushoto.
Neno moja.
Naishukuru wilaya ya Lushoto na mashabiki wake, na niliweka kambi Karatu zaidi ya miezi 3. Ole wake kifo kilikuwa mgongoni mwake.
Neno moja kwa mpinzani wako Maboliti, na kipi cha kumwambia?
Yaani namwambia Maboliti kama atarudia safari hii, anauliwa Lushoto, enda zikiwa Mpanda nyumbani kwao.
Asante sana. Na mtazamaji wangu TV Tanzania channel yako pendwa, huyo ndio the winner ambaye ni amempiga bondia Maboliti kwa KO. Kama unavyoona Seti TV tunakuletea matukio ya ndani na nje ya Lushoto na huyo ndo alikuwa bondia wetu. Asante sana bwana Yahaya.
Asante sana.
Shukrani sana, siku njema.
Asante sana.
Na nirudi kwako tena kidogo. Una kipi cha kuambia familia yako?
Mimi ninachoambia familia yangu, kwanza wapige ngumi kama mimi baba yao. Wawili wameingia, mmoja amepigwa, mmoja amedraw. Mimi nimemaliza, baba yao wameona nimepiga mtu hapa nusura afe.
Wakati unatoka nyumbani, neno gani ulimwambia mke wako?
Mke wangu nilimwambia twende ukaone ngumi, akasema mume wangu siko tayari nikiona unafanya mauaji.
Asante sana.
Namaanisha Bwana Shafi Gafo.
Naam, tunakutana na mzee Maboliti. Mzee Maboliti, kwanza pole kwa kupoteza pambano.
Yeye kama mkurugenzi
Yaani ninaweza nikakupitia ndugu mtangazaji kwamba pambano lile sikuwa na mwelekeo wa kushindwa au kupoteza pambano, kwa sababu mtu mwenyewe mchezaji anaingia kama anaingia shambani, hajua anapiga nini, umeona? Sasa mimi nimempeleka katika ngumi za kisheria, lakini mtu anaingia. Kwa hiyo pambano hili mimi sijakubali kwamba kama nimepoteza, na nitaomba pambano la marudiano muone atakavyochapa.
Na washabiki zako una neno gani la kuambia baada ya kupoteza ile pambano?
Yaani mashabiki nawaambia waendelee kuwepo na mimi, kwa sababu nitakachokifanya kwa huyu atakuja kupigwa mpaka apoteze fahamu.
Na kwa washabiki wa Yahaya naona wameibuka kidedea sana. Huoni kama watakuwa ni changamoto sana mtaani?
Changamoto itakuwepo. Mimi nilimpiga mwaka jana mwezi wa 12 akapigwa, lakini leo amemegwa kutokana na hali ya ngumi zilivyokuwepo.
Ulijipanga sana mpaka ukapigwa, ilikuwa kwaje?
Yaani mimi nimejipanga sana, lakini nimepotezewa mchezo kwa namna ya kimchezo, kwa sababu mimi sikuwa na kesha ya kupigwa. Sijaangushwa chini, sijapoteza sehemu yote ya kusema kwamba labda ngumi imenipata hivi tapo, hapana. Mchezo wangu
Umepigwa kwa KO na unarudi nyumbani. Vipi mke wako atapokeaje kipigo hiki?
Yeye anajua kwamba haya ni mambo ya kazi na bado ana busara. Halitakubalika nyumbani kwamba nimepigwa.
Na pole sana kwa
Yaani mimi nasema kuitikia asante, sitakuitikia kwa sababu gani? Hii nimeonelewa.
Na mtazamaji wangu wa TV Tanzania, tunaendelea kukutana na kocha wa Maboliti. Vipi?
Fresh, mambo vipi?
Nahisi mlikwama wapi mpaka bondia wako anapigwa KO?
Bondia bwana huwa tunasikiliza, ila kutokana na umri wa mzee, yani hii ni kama hamasa. Bondia yuko vizuri na ana uwezo wa kupigana kwa muda mrefu, umeona? Kwa hiyo sisi hata leo ikipangwa game arudiane naye, anarudiana naye, ila huyu mpinzani alikuwa anakumbatia sana. Kwa hiyo ina maana hata mzee bondia wangu kila anapokuja mzee anafanya yule bondia mwingine anafanyaje, anamkumbatia. Kwa hiyo ina maana ikamnyima confidence nani bondia wangu, kwa hiyo ndio maana akapoteza pambano hili.
Na mmepoteza pambano, je, mko tayari kupewa pambano lingine?
Yani Yahaya na Maboliti ni kama Simba na Yanga, yani lazima mmoja ashinde. Umesikia? Na jinsi ya maandalizi sisi tumejiandaa, lakini kuna kushinda na kushinda, kuna kushinda na kushinda. Kwa mambo yapo. Kwa leo kashinda Yahaya, basi siku ijayo nitamwandaa kijana nani bondia wangu ataenda kumkalisha Yahaya.
Basi niwatakie siku njema kwenu.
Asante, asante.
Na mtazamaji wangu wa TV Tanzania channel yako pendwa, kuletea matukio kadri yanapojiri. Ndio lilikuwa limeshaisha hivyo na mshindi ilikuwa nakuletea matukio yote ya nje na ndani ya Lushoto. Asanteni sana.
Kwenye ringi, lakini
Hawa wewe wengine ambao hawana maana, unasikia?
wakati.
Second out of the ring. Second. Second. Sangoma nje. Sangoma nje. Mambo, mambo, mambo. Mambo nje. Stop, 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 stop. Tanzania. Top number one brand top. Asset TV Tanzania. Stop, stop, stop. Stop leg, stop leg, stop leg. Stop, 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 stop. Haya, anakwenda kule go. Haya. Haya. Mihuri imekutana na samaki mkubwa kweli baharini bwana. Mambo sio mambo bwana. Samaki inakula haya, mihuri sasa bado. Jamani, wote tumeshuhudia samaki inakula muhuri hapa. Jamani, samaki inakula muhuri hapa. Samaki inakula muhuri jamani, Anaitwa Yahaya.